Ndio yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, undhuru ila man huwa asfala na minkum, angalieni yule aliyekuwa nini chini. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, simwangalie aliyekuwa juu, takufuru. Unaona, huwa ajdaru alla tazdaru ni'mata Allahi alaykum, kufanya hivyo kutakupelekeni nyinyi kutokudharau neema za Allah ambazo amekupeni kwa kuangalia mtu wa chini. Maisha usiangalie mtu wa juu. Unafahamiana? Naam. Lakini katika masala ya kidunia tabi, katika masala nini ya kidunia, ama katika masala ya akhira, angalia mtu wa juu. Sawa? Sikaza jamaa anasoma, simwangalie wa juu bwana, mwangalie wa chini. Kuna mtu mwingine hata alifu wa juu. Wewe muangalie huyu ambaye yuko juu ili mfukuzie na wewe. Fastabiqul khairat wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Sasa mimi niko alhamdulillah. Na mtu yupo kaida bwana, anaimba huko lamba la mimi alhamdulillah. Usibweteke. Unaelewana? Kwa hiyo hii hadithi ni katika umurish ad-dunyawiyya. Sawa? Naam, katika mambo ya kidunia. Mtu sijui ana mapesa, ana magari, ana majumba, au huyo achana nayo wala sikushughulishi. Kwa sababu iko siku chali atayaacha. Tunaelewana? Huyu achana nayo wala sikushughulishe kabisa. So fulani si mchezo bwana. Tapakaza magorofa mjini hapa si mchezo. Si mchezo kitu gani bwana? Dunia tu hii siku moja tu. Chali miguu juu, naenda na kijinguo hiki kimoja tu kaburini. Khalas? Nafahamiana? Wewe muangalie mtu ambaye mcha Mungu. Anatekeleza swala za sunna, huyu nitakiwa umwangalie. Watu wengine sio kufuatisha bana. Wewe unatakiwa umfuatishe huyu. Tunaelewana? Na ukiweza kumpita fanyaje? Umpite kama unaweza. Na ndio maswahaba walikuwa wanashindana katika nini? Katika khair.